Kwingineko ni kwamba mshukiwa wa ugaidi mwenye asili ya Uingereza Jermaine Grant hatimaye amehukumiwa kifungo cha miaka 9 gerezani kwa kosa la kughushi stakabadhi za kuzaliwa na kitambulisho pamoja na kukabiliwa na makosa mengine manane. Mahakama Kuu mjini Mombasa imetoa hukumu hiyo huku ikimpa Grant muda wa wiki 2 pekee ili kuweza kukata rufaa ya uamuzi huo. Mwanahabari Francis Ontomwa anatuarifu zaidi.
Jermaine Grant alionekana mtulivu alipoingia kotini, na wakati wake ulipofika alichukua nafasi yake kizimbani kusikiza hatma yake mbele ya jaji wa mahakama kuu ya Mombasa Martin Muya. Na baada ya kusomwa kwa hukumu, shoka lilimwangukia Grant ambaye sasa atatumikia kifungo cha miaka 9 gerezani kwa makosa 9 tofauti yakiwemo kugushi stakabadhi muhimu.
I have noted the aggregate sentence of the 9 counts and borne in mind the offenses committed by the accused. I order that the accused should serve 1 year imprisonment on each of the 9 counts, and this sentence will run consecutively.
Grant ambaye amekuwa akitumikia kifungo tofauti cha miaka 3 gerezani kwa kuwa nchini Kenya kinyume cha sheria, anajipata matatani hata zaidi, akitajwa na vyombo vya usalama kama mhalifu hatari kwa usalama. Baadhi ya stakabadhi ambazo wanasemekana kuzigushi ni pamoja na kitambulisho, rekodi za kuzaliwa pamoja na barua za shule, madai ambayo Grant ameyakana kwa kinywa kipana.
He is not a first offender, as he has previous convictions of being unlawfully present in Kenya and giving false information to a person employed in the public service.
Ni siku moja tu pale Jaji Muya alipobatilisha uamuzi wa koti ya chini uliomwondolea mashtaka Grant pamoja na kutupilia mbali kesi dhidi yake. Jaji Muya amesema kuwa uamuzi wa Jaji Anastasia Ndung'u haukuzingatia madai makali yaliyomlenga Grant. Wakili wa Grant Chacha Mwita tayari ametangaza kuwa yuko tayari kukata rufaa.
So legally, we don't, Grant still believes that he's innocent, but legally, if offenses form the same transaction, then the sentence is supposed to run concurrent. So that's part of what Grant will be contending at the Court of Appeal.
Grant alikamatwa mwezi Desemba mwaka wa 2011 katika makazi yake eneo la Kisauni mjini Mombasa. Chumbani mwake palipatikana vifaa hatari vya kutengeneza bomu na vilipuzi. Grant mwenye umri wa miaka 32 anatajwa kuwa gaidi mwenzi wa Samantha Lewthwaite maarufu kama The White Widow, mmoja wa magaidi sugu zaidi duniani na ambaye serikali ya Kenya imekuwa ikimsaka kwa muda mrefu sasa bila mafanikio. Kwa sasa Grant anarejea gereza la Shimo la Tewa akisubiri mkondo ambao rufaa yake utachukua. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.